Safi balozi mwenzangu, karibu katika kipindi cha Hustle Yetu, nami John Ojimbi mpaka saa 7 kamili. Thank you very much Triple M kwa kutuamsha katika kipindi cha breakfast yetu. Mimi sasa nimechukua mpaka saa 7. Ebu ukipiga hustle yako, mimi pia nikupee company, unipee company, ndio mambo iende sambamba. Mambo tu bado ni mambo ya Xmas ina load pole pole. Ukiwa sasa leo ni tarehe 23, kesho ni 24th Eve of Christmas, inaitwa Christmas Eve. So mambo ni mazuri sana. Mimi nataka tuifanye tu na tuangalie leo, tunataka kuguzia kwa sababu hii wakati wa festivities kuna tu masuala ya watoto. Huwa kuna sherehe, lakini wengine pia kuna mambo ya kuabuse watoto in the name of festivities. Discipline versus child abuse during festivities itakuwa core of our discussion, tukifurahia tu mambo ya Christmas loading, lakini pia tupige macho hapo, ndiposa ukute ya kwamba tukivuka tufike 2026 hakuna mtu alikuwa abused. Tumejua walimu wanakuaga na kitu inaitwa pregnancy test tukifika mwezi wa tatu hapo, na unakuta tu watoto wengi tu wanapatikanaga na mimba na hata maabortion. So to avoid that, we have to speak about this thing as we marry during Christmas, tusi abuse watoto. Hii inafanyika internally, externally, so tunataka kuchanganua hizo zote tukizidi kusherekea Christmas loading na pia mambo ya happy holidays. Mwenye anatuanzishia kipindi ni wimbo wake Ben Githae, Merry Christmas.
Merry Christmas Kenya, Merry Christmas. Happy New Year Kenya, Happy New Year. Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani. Merry Christmas Kenya, Merry Christmas. Happy New Year Kenya, Happy New Year. Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani.
Furaha tele duniani, Mkombozi Yesu kazaliwa.
Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani. Merry Christmas Kenya, Merry Christmas.
And a Happy
Happy New Year Kenya, Happy New Year. Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani.
Ni mfalme kweli wa amani, mkombozi pia kiongozi.
Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani. Merry Christmas Kenya, Merry Christmas. Happy New Year Kenya, Happy New Year. Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani.
Happy New Year. Oh.
Mwaka mpya wa mafanikio, mwaka mpya wa kubarikiwa.
Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani. Merry Christmas Kenya, Merry Christmas. Happy New Year Kenya, Happy New Year. Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani.
Mwaka mpya wa mavuno tele, mwaka mpya wa amani tele.
Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani. Merry Christmas Kenya, Merry Christmas.
And a Happy
Happy New Year Kenya, Happy New Year. Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani.
Tuwakumbuke pia walemavu,
Happy New Year. Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani.
Wazazi wetu pia tuwakumbuke, watoto wetu pia tuwakumbuke.
Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani. Merry Christmas Kenya, Merry Christmas. Happy New Year Kenya, Happy New Year. Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani.
Wapenzi wetu pia tuwakumbuke, marafiki pia tuwakumbuke.
Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani. Merry Christmas Kenya, Merry Christmas. Happy New Year Kenya, Happy New Year. Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani.
Mtokapo na muingiapo, kibali neema iwafuate.
Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani. Merry Christmas Kenya, Merry Christmas. Happy New Year Kenya, Happy New Year. Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani. Merry Christmas Kenya, Merry Christmas. Happy New Year Kenya, Happy New Year. Nawaombea baraka tele, tusherehekee kwa amani.
Tupendane.
Bwana Yesu kazaliwa. Bwana Yesu kazaliwa, yeah. Yeye ndiye mkombozi, yeah. Bwana Yesu kazaliwa, yeah. Yeye ndiye mkombozi, yeah. Ndege wanashangilia, ndege wanashangilia, wakiruka kwa furaha, yeah. Wakiruka kwa furaha, yeah.
Bwana Yesu kazaliwa kwenye hori la wanyama. Bwana Yesu kazaliwa kwenye hori la wanyama.
Bwana Yesu kazaliwa, yeah. Yeye ndiye mkombozi, yeah. Bwana Yesu kazaliwa, yeah. Yeye ndiye mkombozi, yeah. Amepanda kwa mnyama, ni mnyama wa amani, yeah. Ni mfalme amekuja, yeah. Ni mnyama wa amani, yeah. Ni mfalme amekuja, yeah. Ndege wanashangilia, ndege wanashangilia, wakiruka kwa furaha, yeah. Wakiruka kwa furaha, yeah.
Bwana Yesu kazaliwa kwenye hori la wanyama. Bwana Yesu kazaliwa
Kazaliwa, yeye ndiye mkombozi, yeye. Bwana Yesu kazaliwa, yeye ndiye mkombozi, yeye. Wenye shida watapona, viwete watatembea, yeah. Wenye macho wataona, yeah. Viwete watatembea, yeah. Wenye macho wataona, yeah. Ndege wanashangilia, ndege wanashangilia, wakiruka kwa furaha, yeah. Wakiruka kwa furaha, yeah.
Bwana Yesu kazaliwa kwenye hori la wanyama. Bwana Yesu kazaliwa kwenye hori la wanyama.
Bwana Yesu kazaliwa, yeye ndiye mkombozi, yeye. Bwana Yesu kazaliwa, yeye ndiye mkombozi, yeye.
Have a merry, merry Christmas to everybody. Won't you show some love? So even those you don't know, sha la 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 la. This Christmas, this Christmas, sha la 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 la, sha la la la. This Christmas, this Christmas. So come, let's all just gather, gather round. If you need some love, won't you show some love? So this love first was given by Christ alone. On Christmas, this Christmas. To the mother, the father, the sister, the brother, child on the streets, we now have nothing for swallow. So let's just take some time now for father and give some love and show to one another, yeah. Show love to someone, show love to someone, show love to someone from the bottom of your heart. Sha la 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 la. This Christmas, this Christmas. Sha la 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 la, sha la la la. This Christmas, this Christmas.
Joy to the world, the Lord has come. Let us receive our King. Amani ametupa, uzima ametupa.
Sote tusherehekee, sote tusherehekee, tuimbeni za Christmas.
MKP on the beat.
Amezaliwa Imanueli, weka nafasi akuwe ndani yako. Kwa furaha, kwa vifijo, shangilia, Mwokozi kazaliwa.
A child is born, unto us a son is given, and the government will be on his shoulders, King of kings and Lord of lords. Mshauri wa ajabu, mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Shangilia, hey, tumeona nyota ya mashariki kule Bethlehem, mwana kazaliwa aliyetabiriwa, twende tumuone, tumbebe dhahabu.
We wish you a Merry, Merry Christmas. We wish you a Merry, Merry Christmas. We wish you a Merry, Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry, Merry Christmas. We wish you a Merry, Merry Christmas. We wish you a Merry, Merry Christmas and a Happy New Year.
Ukikula mapochopocho kumbuka jirani yako, tena usisahau kumwambia Yesu amezaliwa kwako.
Mkumbuke yatima, mkumbuke mjane na yeyote asiyekuwa nacho.
Nipa kidogo nakupa kidogo, nakupa kidogo, kisha tung'are mitumba, wapambe wanune, wafure midomo kuenjoy, tukiruka kidogo. Hey, 'cause it's a Christmas day, tule vinono. Hey, yeah.
Happy, happy, happy holidays. Happy time with your family. Happy, happy, happy holidays. Happy time with the family.
Na leo ni siku ya kipekee, tunapati na kusherekea. Tunapati kwa makofi, tunapati kwa nderemo, tunapati kwa vifijo, tuna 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 tuna.
Everybody like to spend it. Vunja mifupa kama bado meno iko, usisahau wale wasio na mwiko. Share upendo ndo Ukristo.
Seasons greetings, spread our reasons, feeling together. Christ the Savior is born. It make we share His love. Light us up on a praising to the corners of the world. Rejoice and sing, rejoice and sing.
Merry, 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 Merry Christmas. Merry, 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 Merry Christmas. I wanna sing and dance and celebrate His love, 'cause I found peace and I found joy. We wish you a Merry, Merry Christmas. We wish you a Merry, Merry Christmas. We wish you a Merry, Merry Christmas and a Happy New Year.
Kamkuja, ona sasa kumefurika, furaha iloje.
Mwana wake Mungu Yesu kuzaliwa, watu kuenda makwao kutangamana, mbona 'Cause that's Christmas to me. Kumbuzi, kuku, ng'ombe ikiwezekana. Drinks nazo tele tele na makeki kuku. Tofurahi hivi kila saa katika msimu huu. Oh, why? 'Cause that's Christmas to me. Oh, why? 'Cause that's Christmas to me. I've got this Christmas song in my heart. I've got the candles glowing in the dark. We cherish all the simple things wherever they may be. Oh, why? 'Cause that's Christmas to me. I've got this Christmas song in my heart. I've got the candles glowing in the dark. We cherish all the simple things wherever they may be. Oh, why? 'Cause that's Christmas to me. Hello guys, this is Rachel Mooney. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mwah. Ciao.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Tunaendelea vyema sana, tunaendelea vyema sana. Tunataka kuangalia nidhamu wakati huu wa Krismasi na pia masuala ya kukiuka tu haki za watoto wakati huu wa Krismasi, kwa sababu watu wanajizamisha sana kwa mambo ya merry merry merry, yani furaha tele. In the process watoto wanakuwa abused kwa njia moja ama nyingine, na hawajui, na wazazi hawajui, na wasimamizi hawajui. So wakati festivities imeisha, ndio unakuta ya kwamba ndio hiyo inapatikana, kumbe mtoto alikuwa abused na ujui. Wewe ulijiachilia kama msimamizi, ulijiachilia, you overcommitted yourself in the issues of group meetings, group gatherings, family gatherings, up and down. Umetravel up country, umewacha watoto hapa, umewacha watoto hapa, ama umewapeleka up country, wewe umebaki hapa kwa masuala ya kazi, mambo tu mingi. Programs za watu, hii vitu tunaita kwa Kiingereza itinerary ya watu ni tofauti. Ndiposa sisi kama 89.2 FM asili yetu tunataka kuchanganua tu hizi ndio tusherekee vizuri, na no part of the family baada ya kuvuka hiyo ng'ambo ile, baada ya sherehe ya Krismasi, isipatikana kwamba one of the family members was abused short term ama long term. Umejua kuna abuse yenye inakuja na short term effect, labda kuna vitu tu imeleta injury to emotions, injury physically, injury kivo, lakini kuna zile long term effects ya mambo ya abuse ya watoto, hasa wakati huu wa Christmas ndio tunataka kuchanganua. Wakati huu ndio pia wakati wa sherehe, unakuta ya kwamba kuna sherehe za traditional marriages hapa na pale, family gatherings hapa na pale, tohara, vijana ndio wametoka katika seclusion wamerudi kwa watu, sherehe imenoga, kuna burial hapa na pale, kuna wenye wanazika wapendwa wao, Kuna wenye wanaoa na kuolewa, kuna wenye wako katika anniversaries zingine nzuri, zingine ya kukumbusha tu wakati mambo fulani mbaya ilifanyika ama anniversary mambo nzuri ilifanyika. Kuna mambo tu mingi wakati huu wa festivities za Xmas in the Christian calendar inakuja na mambo mingi. It is a whole package. Ndio sisi pia katika 89.2 FM tunataka tuchanganue hizo, na pia tukipiga sherehe saa hii ni official, ni sherehe, so wacha tusikie wimbo wake. Kuna wimbo inasema pat pat ama pati pati, na jamaa hapa anaitwa Otieno Aloka. Otieno Aloka ni Ohangla musician, lakini anajaribu tu kuchanganua mambo tu ya vile patipati ama viatu ya mtu inaishaga wakati huu wa sherehe. Viatu ya mtu inaishaga, patipati inaisha, flota inaisha, frog inaisha wakati hii, wakati huu wa Xmas ama Christmas. Wacha tuanze program na Otieno Aloka hivi.
Hey, mielo ohangla gi mon neno chodo partner. Yani mambo ya kucheza muziki tu, hii aina ya ohangla na wanadada ilifanya slippers yangu, flota yangu ikatike na flota yangu ishe, viatu vyangu ishe. Wakati ni wa sherehe jamani, unakuta kwamba kuna mtu alitoka nyumbani kwake wiki moja iliyopita, jamaa hajaonekana mahali ako, hajaonekana tena nyumbani. Akirudi pale atarudi na majeraha ya mwili na ya roho, na saa hiyo pia katika familia amewacha watu pia na majeraha ya rohoni na ya kiakili. So as we celebrate the birth of Christ in 2 days to come, festivities imeanza, tufanye kwa kadiri. By the way, si wakati wa kujiachilia tu na kuharibu mapato na kuharibu amani, hapana. Ni wakati wa Kristo kuzaliwa, watu watulie. Wacha gospel iingie kwa nafsi zetu. Gospel iingie kwa nafsi yako, kwa akili yako, kwa moyo wako, pole pole. Tukivuka ng'ambo ile after one week, then utakuwa unasema kweli Kristo alikuwa amezaliwa katika moyo wangu na katika familia yangu na katika kazi yangu na katika biashara yangu na katika watoto wangu na katika ndoa yangu. Jamani, during the festivities ndio unakuta ya kwamba watoto pia wanakuwa abused kwa njia mingi sana. Watoto wanakuwa abused, yes. Before niende kwa abuse ya watoto, wacha niangalie mambo ya nidhamu enzi hizi ama nyakati hizi za Krismasi, kwa sababu inatakana wakati wa Krismasi watu ni festivities, watoto wako nyumbani, kuwe na nidhamu kwa njia zote. Kwa njia zote. Kuwa na heshima na pia uheshimu watu wenye wako mkubwa kwako kwa umri, watu wenye mko umri moja, watu wenye wako wadogo kwako. Kuwa na heshima kwa ujumla, kuwa na heshima. Ni wakati families wanakuja pamoja, families wanakuja tu pamoja, na hapo unakuta ya kwamba kuna watu haujakutana nao kwa muda, labda ni your grandfather, grandmother, your aunties, your uncles, neighbors pale. Katika jamii za Kenya hapo unakuta ya kwamba ni wakati wa kuonyesha asante na mapenzi pia, ama mapenzi, unaonyesha mapenzi kwa watu hiyo umri zote yenye nimesema, wadogo waheshimu wakubwa na wakubwa waheshimu wadogo. Alafu nakuta ya kwamba wenye mko wadogo katika familia inatakikana muonyeshe heshima. Sahii watu wa jiji na mamiji wameenda katika reserve ama ocha ama mashinani, unakuta ya kwamba hebu angalia mavazi iko na heshima, maongeo iko na heshima, kila kitu iwe na heshima, kwa sababu respect ni kitu muhimu sana, especially wakati una interact na older members of the society, older members of your family. Heshima ni kitu ya muhimu sana, especially wakati unasalimia elder members of the society, wakati unasalimia wazee pale, uambie Merry Christmas ama uambie kwa Kiswahili heri ya Krismasi, ataelewa na atakujibu, ama uambie kwa lugha yenu ya nyumbani, na wata appreciate pale sana. Older members of the society pia, kwa sababu nyinyi ndio mlijenga hii msingi, maintain that respect. Salimia wajukuu vizuri, salimia watoto vizuri, na heshima ni two way traffic. Heshima inaenda upande hii na upande hii, so ukionyesha heshima utaonyeshwa heshima. Alafu sikiza kwa makini wakati au watu wazima wanaongea, inatakikana watu wadogo ama watoto msikize wakiwapea ile stories za kitambo hapo, akiuza hapo na hekima, akikupea instructions hapa na pale, ebu sikiza kwa makini sana. Na pia kama kuna Ukristo, kwa sababu Kristo ndiye amezaliwa, mwenye alikuja kuvunja nira, kuvunja vunja hata mila zingine ya kudunisha watu. Kristo alikuja kumalizana na hizo zote. Katika familia nyingi tu katika jamii yetu ya Kenya hapa na Afrika kwa jumla, unakuta ya kwamba kuna traditions zenye inafanywa ki Krismasi.
Watu wanatoka miji wanaenda nyumbani. Watu wengine wanatoka nyumbani wanakuja mijini. So kuna mambo kama guka kwa boma hapo ni Mkristo chanda na pete. Akisema no breakfast fast ni kwenda church alafu mnarudi. Ebu mtii hizo tradition, mnaenda kukuta kuna vile mambo inafanywa huko nyumbani. Hapa town umezoea kufika saa 2 chai. Huko nyumbani unakuta ya kwamba chai itakuja saa 4 na inafuatana na lunch na kukula tena ni supper, lakini ni heavy. So ebu fuata hizo. Kama ni chache, watu wanakusanyika pamoja, wana participate kwa mambo ya church, alafu wanakuja wanakuwa kwa family get together kwa mambo ya lunch na mambo ya meals. Ni meals heavy kwa sababu hata mbuzi imechinjwa pale. Ni muhimu kufuata hayo maagizo yenye imewekwa pale. Katika nyanja ingine kuna mambo ya kwenda church na mambo ya nidhamu kiimani. Katika familia nyingi tu katika Jamhuri ya Kenya kwetu hapo unakuta ya kwamba Krismasi ni kipindi cha heshima kwa dini. Religious what? Religious holiday. It is a religious holiday. So unakuta ya kwamba kwenda kanisa ni kitu ya muhimu sana na ina form the central part of these celebrations, kwa sababu mwenye anasherekewa birthday yake ni Kristo mwenyewe, mwenye aliambia Peter ya kwamba katika hii rock nitajenga kanisa langu. Ni huyo Kristo mwenyewe anasherekewa. So mambo ya church ni muhimu sana katika hiki kipindi cha Krismasi. So utakuta ya kwamba kuna church and religious discipline katika Jamhuri ya Kenya. Hii imepewa nafasi sana. Watu wataenda church na wakuje wakabarikiwa pale, ndiposa waendelee na sherehe zingine za kinyumbani. So mambo ya kuingia church usichelewe. Kuwa na nidhamu kwa mambo za kuingia kanisani pale. Kuwa na nidhamu, usichelewe. Ingia church in time. Kama kuna misa pale, kuna service pale, unakuta ya kwamba church huwa zinajaa kujaa. So it is expected everyone attends na uende church mapema. La pia uhusika katika masuala ya kanisa pale. Inaweza kuwa special prayers, unaweza kuwa katika una offer special prayers, ama unakuwa kwa kwaya pale, ama una dance pale, ama depending na chenye una participate nayo pale, fanya na roho yako yote. Hii itakuletea baraka sana mpaka kwa familia yako. Alafu heshimu pia zile mipangilio ya kanisa. Kuna dress code pale, usifiche, usionyeshe mwili yako sana. No, not at all, usionyeshe. So kuwa na discipline, kuna kuwa na dress code ya kwenda church pale, observe that. Kuna behavior wakati mahubiri inaendelea na church services inaendelea pale, observe this. Na uonyeshe heshima kwa wahubiri pale na viongozi wa kanisa, wawe wazee wawe wamama, elders, men and women, ushers pale, uonyeshe nidhamu, father pale, pastor pale, reverend pale, apostle pale, umuonyeshe nidhamu. Katika hii mambo ya religious practices, onyesha nidhamu ya hali ya juu. Kuna nidhamu pia inatakikana wakati imekuja wakati wa mulo, wakati wa mulo na vinywaji, onyesha nidhamu pale, kwa sababu kuna mulo za Krismasi hapa kwetu Kenya. Kuna mulo zile tunaita Christmas meals, na ni big thing katika Jamhuri ya Kenya. It is a big deal katika Jamhuri ya Kenya. Na vyakula yenye watu wanaenzi sana wakati huu wa Krismasi ni kama nyama choma. Nyama choma imefanya mpaka mwenzangu hapa ana meza meza mate amesema ujimbi umeanza aje asubuhi. Sisi tunachanganua tu mambo ya discipline wakati wa Krismasi. Kuna zile mambo ya mama nyama choma. Na mimi umejua sikulagi nyama choma bure. Yangu inaenda na ugali, ugali. So nyama choma iko pale, ugali. Ugali ni maize meal yenye imeshagwa pale. Nyama choma ni grilled meat na chapati. Jamani, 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 chapati. Na Kwa sababu ni wakati wa sherehe, wewe kula, usilete mchezo. Kama na wenye mnatengeneza chakula, hakikisha pilipili iko mzuri ndio isaidie watu kwa mambo ya digestion pale. Na usipee watoto pilipili, na wamama wenye hamjazoea pilipili, hapana guza pilipili, na haribigi appetite kwa kama hujajua. Kuna wenye kama hujazoea, wachana na pilipili. Wacha ujimbi. Na Kinogola Mjomba na Trip M na James Mbulo tushughulike na pilipili. Lakini wewe kama hujazoea pilipili, wachana nayo. So kwa mambo ya mulo pia onyesha nidhamu. Kwa utakuta mahali kuna buffet pale, usiweke tu chakula mpaka supu na kumwagikia. Weka kidogo, ukimaliza rudi kwa line, ongeza tena. Mambo pole pole. Hapana kunja chapo 6 at once, no. Kula chapo 2, ikiisha inua service, inua mkono wa kuongezea, ama kama ni self service enda uongeze chapo ingine. Na najua rafiki yangu Elisha Ombwayo akiwa kule Samburu. We prof, majambo sasa inafanyika. Anasema is a disciplinarian, is a lecturer hapa Laikipia University. Anasema ya kwamba Ojimbi, Ojimbi, ugali iwe moto, ugali iwe nini? Ugali iwe moto. Na anapenda sana wet fry, wet fry, wet fry. Na ikuje moto, ikuje moto ndio ichome, ichome, chome hiyo nini? Hizo germs wenye wanataka kumisbehave kwa chakula. So unakuta ya kwamba ni wakati pia wa kushare vitu, kugawia wasiojiweza katika jamii, ni wenye tunawaita the less fortunate in the society. Hapa tuko na watu tunasema ya kwamba walemavu wenye wako differently abled, anaweza kuwa blind pale, anaweza kuwa mlemavu katika viungo vya mwili, anaweza kuwa pia ni mzee, anaweza kuwa pia ni mgonjwa, anaweza kuwa pia ni mfungwa, anaweza kuwa pia ni mkimbizi wa ndani ama wa nje, internally displaced person ama refugee katika hiyo maeneo, anaweza kuwa pia watu tu wenye wako differently challenged. Ni wakati wa kusimama na hao. So sharing with others ni jambo muhimu sana wakati wa Christmas. Tuwe na hiyo nidhamu. Tuwe na hiyo nidhamu ya kushare vitu zetu na wasiojiweza katika jamii. Kuna nidhamu kwa mambo ya kufanya vitu kwa kadri ama kadiri ama with moderation. Ni festive season, Kristo amezaliwa ama anazaliwa in 2 days to come. Jamii nyingi tu wana encourage watoto wao wasiingilie katika mambo ya overindulge kwa mambo ya vyakula na mambo ya sweets na drinks zenye hujazoea, wachana nazo. Overeating biscuits, overeating sweets, overeating, kujaribu pombe for the first time na ni jambo yenye huko unafanya. Don't go there. Don't try this at home. Don't, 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 don't. Watoto pia na watu tu, kila mtu msaidie kwa mambo ya kupika pale, mambo ya upishi, kata nyanya, kata kitunguu, osha dania, katakata, osha cabbage pale, katakata, osha sukuma na spinach, katakata, ebu katakata hiyo kitunguu, participate kwa mambo ya kutayarisha chakula pale. Wakati ishatayarishwa, tayarisha meza, hakikisha kila kitu imeenda vizuri. Hii inakufunza pia maisha yako ya baadaye, kwa mambo ya kuhandle wageni na kuhandle visitors wakati ya sherehe kama hii. Pia kuwa na nidhamu kwa mambo yako ya behavior. Katika Jamhuri ya Kenya, families nyingi tu sana wana value kitu inaitwa good manners. Good manners wakati wa Krismasi. Watoto wanakumbushwa kwamba wakuwe kwa their best behavior. Kwa mambo ya onyesha politeness ama humility mtoto. Tumia maneno kama please, tafadhali. Please may I pass, please may I leave kidogo, please nishike simu, please. Na mambo ya kushika simu kwa meza watu wachana nayo, hiyo ni issue ya self Discipline, table manners. Kwa meza ni wakati wa kukula, wachana na simu. Weka earphone kando, weka headphones kama hii yangu kando. Mambo ya ukishakula toothpick umepanga kwa mfuko, umepanga toothpick kwa mdomo na kutematema vitu, hapana, wachana, kuwa na discipline. So say please, say thank you, say tafadhali, say asante, say kindly. Hizi zote inasaidia mambo kwenda nzuri wakati wa sherehe. Na heshimu pia wageni. Heshimu wageni. Wakati huu wa Krismasi wageni wanakuwa wengi kwa njia moja ama nyingine, so unatakikana uwe polite na ukaribishe wageni pale. Si wakati wa kugombana. So mambo ya disputes, kukosa nidhamu, bad behavior, hizi tunazikataa kabisa, tunazikataa. Especially during family gatherings. Christmas inaonekana kwamba ni wakati wa amani na umoja. So wacha amani itembee, kwa sababu ni Prince of Peace amezaliwa. The Prince of Peace, mwokozi wa dunia. Hakuwa mtu wa fujo. Hakuwa mtu wa fujo. Yesu Mnazareti, King, ndiye anazaliwa. Hakuwa mtu wa fujo. Na ndio ukimwachilia maisha yako anakuchanua chanua mpaka unakuwa mzuri. So kwa mambo za kijamii pale katika Jamhuri ya Kenya hapa unakuta tu ni wakati unakuta ya kwamba jamii wanakuja pamoja, the bigger community. So kama ni hivyo, kama ni kuvisit majirani, kama ni kutembelea majirani, hii ni jambo ya kawaida kwetu hapa nchini Kenya. Tembelea majirani, peana gifts pale ama zawadi, peana vyakula na neighbors, mkumbushane mambo mingi tu mkigrow up. Sasa umejua maaunties wameolewa, dadas wameolewa pale, vijana wako nje, mkirudi pale mjuliane hali. Tembelea majamii pale, mfanye charity work pale. Katika jamii nyingi tunakuta ya kwamba watoto wako involved kwa activities kama hiyo, kupeana chakula, kupeana zawadi tofauti tofauti. Take charge of that. Ni wakati pia ukiwa karibu na mzee na nyanya, storytelling ni jambo nzuri aje. Uko katika environment kuna older uncles, older aunties. Storytelling ni jambo ya kawaida. So elders utakuta ya kwamba wanaambia watoto stories kuhusu mila zetu ya umuhimu muhimu, kuhusu Christmas yenyewe ni nini, guka akiwa hai may his soul rest in peace, nyanya akiwa hai may her soul rest in peace, tulikuwa tunafanya hivi na hivi. Ebu mfanye hizo ma storytelling, watu tu wa connect, watu wa connect, watoto wajifunze mambo mingi sana kuhusu familia. Kuna traditional dances and music, hizi pia ziko kuenrich masuala ya Christmas. Unakuta ya kwamba kuna dances, kuna nyimbo, kuna sherehe tu kadhaa wa kadhaa. Watu wanatarajiwa watu participate kwa hizi zote, so nidhamu ni jambo ya muhimu. Overall unakuta ya kwamba during Christmas, discipline in Kenya revolves around respect for family, elders and community with a focus on religious observance, kwa sababu katika hii swala yote ni religious festival, ni religious festival. Ni families wanakuwa pamoja, jamii wanakuwa pamoja. Kuna mambo ya kuonyesha pale. Hii kitu tunaita nini? Tunaita generosity. Generosity. Roho ya kupeana. Tukifanya hizo zote unakuta ya kwamba mambo itakuwa nzuri sana. Wenye mumeenda up country, wenye mumeenda ocha pale, tuhakikishe ya kwamba families wakikuja pamoja, tuna enzi hiyo. Tuna enzi hizi zote, hizi zote tunazienzi sana. So tukifanya hizo zote, tutakuwa tunafanya justice to each other, justice kwa hii shughuli ya Krismasi kwa jumla. Wacha tupate wimbo wake Heshima ya Dhahabu na Bahati Bukuku. Ni wakati wa sherehe, so tuheshimu. Ukienda church heshimu hata vyombo vya kanisa. Ukienda church heshimu, ukiwa kwa family heshimu, anything religious heshimu. Umejua religion ndio inatuconnect na Mwenyezi Mungu. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Bahati Bukuku, Heshima ya Dhahabu.
Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Oh, mbona unalia? Ni Mungu kakuweka juu. Oh, mbona unalia? Ni Mungu kakuweka juu. Ni Mungu kakuweka juu. Lazima mambo yako yatakuwa juu. Ni Mungu kakuweka juu. Lazima mambo yako yatakuwa juu. Hawawezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Amini usiamini itawapa tabu, maana ni Mungu kainua. Huwezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Amini usiamini itakupa tabu, maana ni Mungu kainua. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane. Oh, utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Kimaisha utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Kielimu utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Ni Mungu kakuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ni Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa. Oh, usilie, wewe ni dhahabu. Oh, usilie, wewe ni dhahabu. Dhahabu ikipita kwenye moto lazima itang'ara tu. Dhahabu ni tofauti na jiwe, jiwe likipita litapasuka tu. Oh, utakuwa juu, ni Bwana kakuweka juu. Kimaisha utakuwa juu, ni Bwana kakuweka juu. Kielimu utang'ara tu, ni Bwana kakuweka juu. Ni Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ni Mungu kakuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Mti wenye matunda unapigwa mawe, mwamba wenye madini unachorongwa. Kwa kuwa Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane. Aliyeinuliwa na wanadamu, wanadamu watamshusha chini. Aliyeinuliwa na Mungu juu, ni lazima atakuwa juu. Aliyeinuliwa na wanadamu, wanadamu watamshusha chini. Aliyeinuliwa na Mungu juu, ni lazima atakuwa juu. Cha wanadamu kitakufa tu, cha Mungu
Lazima kionekane juu, cha wanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Oh, utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Ofisini kwako utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Kielimu utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu, ni Mungu amekuweka juu. Lazima mambo yako yatakuwa juu, ni Mungu amekuweka juu. Lazima mambo yako yatakuwa juu. Mito ya baraka itatiririka, adui zako wataoga umo, kwa kuwa Mungu amekuweka juu. Lazima mambo yako yatakuwa. Hawawezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Amini usiamini itawapa tabu, maana ni Mungu kainua. Huwezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Amini usiamini itakupa tabu, maana ni Mungu kainua. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Cha wanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu.
Safi balozi, huyo anaitwa Bahati Bukuku. Mambo ya heshima pale ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Zote 9, 10 ni kwamba balozi, wakati huu wa Krismasi unakuta ya kwamba kuna tu mambo mingi, mtu akiteleza, mtoto akiteleza kwa issue za nidhamu, kuna vile inatakana udiscipline mtoto. Ndio tunaguzia hii festivities. Kuna wazazi pia wamepatikana ama wasimamizi ama tu mtu any member of the society wameabuse mtoto kwa njia moja ama nyingine. Hata kama mtoto amekosea kwa njia moja ama, kuna njia ya kuadhibu mtoto. Hata Biblia imesema kuna njia ya kuadhibu mtoto. Kama Proverbs ama Methali 29 mstari wa 15 hapo inasema fimbo na maonyo hutia hekima.
Fimbo na maonyo hutia hekima. Yani the rod and reproof gives wisdom. The rod and reproof gives wisdom, but a child left to himself bringeth his mother to shame. Bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. So ni nyakati zile pia mtoto akikosea wakati huu wa Krismasi, kuna vile ya kuadhibu mtoto. Kuna jinsi ya kuadhibu nani? Mtoto. Ukianza hapo usianze hapo makungfu, na pia hapo hapo tukiwa hapo kwa Methali 23:13, 13 inasema aje? Withhold not correction from the child, for if thou beatest him with a rod, he shall not die. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Usiwache tu mtoto, unaona baby girl, boy child akotuma juu chini, baby girl eti ukimkosoa eti atakasirika. Alafu by March next year eti mtoto ako na mimba. Hatuko huko. The book of Proverbs 20 3:13 inasema hivyo. Usimnyime mtoto wako mapigo, usimnyime. Maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Mara nyingi hizi mamimba mimba watoto wenye wanajifunza ulevi ulevi ni wakati huu wa festivities. So remain a parent. Remain a parent. Ku remain a parent si eti unapiga watoto, authority yako iwe present kwa watoto hapo. Wewe baba, mama akikwambia ongelesha mtoto fulani, usipuuze. Women know how to study these boys and girls hata kukuliko. Niguza tu bado hapo kwa Methali hapo, niko tu kwa Methali hapo. Methali hapo bado niko hapo 22:6, 22:6, inasema nini? Inasema nini bado kuhusu mambo ya nidhamu hapo? Train up a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mti uikunje angali mdogo, samaki uikunje angali mbichi. Namaliza kwa kusema tunaenda hiyo Methali 22:15, 22:15 ya Methali tu hapo bado inasema Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from him. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Sikia, ujinga umefungwa ndani wa moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali hiyo ujinga iko ndani yake. Three strokes of the cane will do this child a lot of favor. Na discipline kwa mtoto jamani, kama unachapa mtoto, chapa makalio yake, chapa makalio ya mtoto. Cane the buttocks. Mambo ya slaps, mambo ya makofi, mambo ya uppercut kwa mtoto. Hatuko huko. Eti utaniona leo nikirudi, nitakupea uppercut. Mtoto upei uppercut, we baba, wewe mama. Mtoto si wa uppercut, ni lie down kwa sofa set hapo. Tatu. Tatu tu, hawezi rudia. Mambo ya mangumi hapana. Mambo ya slippers, mambo ya mwiko kwa mtoto, eti slippers, cooking stick, gumboots teke. Mambo ya belt umekunja unanyorosha mtoto, hapana, hiyo si nidhamu. Hiyo ni child abuse. Nidhamu ni kulala chini unampea tatu, hiyo ndio nidhamu. Lakini mambo ya slaps, hiyo ni child abuse. Mambo ya uppercut, hiyo ni child abuse. Mambo ya ngumi, hiyo ni child abuse, balozi wangu. Mambo ya slippers, Hiyo ni child abuse, eh? Mambo ya ngoto kwa kichwa, hiyo ni child abuse, eh? Mambo ya mwiko, tuniletee hiyo mwiko, hiyo serving spoon kubwa, tata tata, hiyo ni child abuse, na serikali watakuwa na wewe ukiabuse mtoto sampulio. Mambo ya belt, gumboots, teke. Never discipline a child when you are angry. Usidiscipline mtoto wako wakati uko na hasira. Mtoto amefanya makosa, uko na hasira, ngoja mwambie tu umefanya makosa lakini usirudie tena. Never discipline your child ukiwa na hasira. Mambo mingi wa discipline imeenda pabaya wakati baba umeanza kuweka mtoto ma uppercut, mangumi, mateke, na kumbe ako na side effect, hata kama si ya side effect juu ya hasira, umehit mabali pabaya. Ni Mwokozi amezaliwa, tuwe na unity. Ni wakati pia wa kusameheana. Kama kuna mambo mumebebeana na mtu, awe employer wako, awe bibi, awe bwana, awe mtoto, awe mzazi, awe neighbor, awe nani, ni wakati wa kuombeana msamaha, kwa sababu mfalme wa amani anazaliwa. Mfalme wa amani, the Prince of Peace himself is born, eh? Is being born this week, eh? So ni wakati wa kusameheana. So mambo ya kupigana, ma-uppercut, kudiscipline mtoto kwa hali sio nzuri, tuachane nazo. Ni wakati wa kuongea. Kama unaona mahali haijaenda nzuri, ita mtoto muongee, ita mama muongee, ita baba muongee, ita neighbor muongee, msameheana hilo jambo. You parents, you mababa wazee nyinyi, kuwa firm, kuwa na msimamo kwa mambo hizi ya nidhamu, lakini usiwe dikteta, usiwe dikteta. Wewe pia baba, ni nyakati hizi hata kama provide mahitaji pale nyumbani. Unanisikiza? Provide mahitaji pale nyumbani. Provide mahitaji pale nyumbani. Hakikisha kama mnatumia makaa, makaa iko hapo. Si eti mingi yenye tu itafanya Krismasi iwe na ladha. Fill gas hapo. Nunua unga ngano ya chapo hata kama moja. Kama nyama huwezi afford mingi, ende hata matumbo. Matumbo ikaangwe vizuri na supu mingi, watoto walambe vidole. Watoto wakule mzuri breakfast, na lunch na supper. Wavae ile nguo yao yenye hawavagi sana. Kama uko na uwezo umenunua ile mpya, peleka watoto church. Provide material needs, not expensive but zile material needs. Kuna zile tunaita the basic necessities. Mtoto, unanisikiza? Kama dadia hajawahi kukuchapa kwa mwezi mmoja uliopita, leo enda tu dadia kuchape tu kidogo ndio uwe na nidhamu. Mtoto kama hujachapwa kwa mwezi mmoja, enda baba kuchape kidogo ndio uwe na nidhamu, kwa sababu hata wewe umeanza kuwa mbaya. Umeanza kuwa mbaya. Unadanganya danganya danganya danganya. So tu nidhamu, mambo ya nidhamu, tu discipline watoto kwa zile kadiri zenye zimewekwa na vitabu vya takatifu vya Mungu. Tukifanya hivyo mambo itakuwa nzuri sana. The Mushrooms anatuambia mtoto si nguo. Mtoto si nguo, so tunza mtoto. Haja gani ukose kuadhibu mtoto wako kwa njia zile Biblia imesema, alafu polisi waende wakumwadhibie mtoto? Na umejua polisi au wanaadhibu kwa ile style nyingine, utasikia na cock. Haja gani ungoje polisi ya cock bunduki eti ana kudisciplinia mtoto na ungemdiscipline? In the name of Christmas watu wengi wengi pia wameachilia watoto. Hapana, weka mtoto karibu karibu karibu, angalia kwa macho wajue dadia ako around. Kama dadia yuko single mother ama watoto mayatima, kuna ule msimamizi, take charge. Take charge of kids. Kids si watu, si kids, watoto si watu wa kuachilia eti ni wakati wa sherehe. Tunawaachilia achilia. Yes, mtoto si nguo.
Mtoto si nguo, usiachilie ti in the name of Christmas, in the name of festivities. Tumeacha tu mtoto afanye vile anataka. No, be firm, be there, be lovely. Kwa sababu unakuta ya kwamba hizi ni zile time unakuta ya kwamba as we speak, ni wakati unakuta ya kwamba baba, watu wako sherehe ndio, watu wako sherehe ya Krismasi ndio, lakini unakuta ya kwamba ni wakati hii msimu tusherekee na mapenzi, a lot of love. Let's celebrate with a lot of love, a lot of joy, a lot of family togetherness. Ilhali kwa watoto wengi hii pia ni ile period inaweza expose hidden realities of child abuse and neglect. Hii wakati tu watu wanajizamisha kwa masuala ya sherehe mpaka watoto wanasaulika. By the time tumevuka huko ng'ambo, mtoto alifanyiwa mambo. No. Let's be alert. Weka aerial juu kabisa, kwa sababu nakuta kwamba watoto wakati nyingi wana spend wakiwa nyumbani during this time wako maholiday, na unakuta ya kwamba wako na stressed caregivers. Kuna wale mumewacha watoto na hao ako na stress zake, ako na stress zake, na hii inaongeza ile risk, ile hatari ya kukua abused physically, emotionally na even sexually. So watoto wanakuwa abused kwa hizo juu caregiver ako na stress zake. So pia we pia unakuta kwamba juu umesema ya kwamba shughuli za kutafuta mihela, umesahau watoto pale nyumbani. So in the name of festivities watoto wanakuwa abused physically, emotionally and even sexually na ujui. So be alert. Kuna mambo ya financial pressure, kutafuta pesa, mambo ya utumiaji vibaya vya pombe katika na family conflict huwa zinazidi tu hii period ya festivities. So ukumbuke ya kwamba maboma tu, hata boma ile nduru huwa itoki hii season, hii period tu between now na 1st January, utakuta ya kwamba nduru inatoka mahali nduru huwa itoki, ama makelele haitokagi hapo, ama ile plot inakuwaga very peaceful. Saa hii ndio utakuta kwamba jamaa kamerudi, gate kimepigwa teke, eti gate imefungwa aje? Mnanifungia gate aje? Kwani hapa ni kwenu? Mambo kama hizo inafanyika nyakati hizi. So mambo ya financial pressure, let's be alert of our situations financially. Don't overspend. January is just around the corner here. Kutakuwa na issues za school fee, so tusi overspend alafu dadi vitabu, dadi nini, dadi uniform. Hapana, tuelewe situation zetu. Kama ni kukula tukule kwa kadiri. So tuelewe financial pressure zetu, tuelewe mambo ya pombe pale, watu wasi abuse pombe na vileo vingine, na to minimize ama to eradicate totally mambo ya family conflict. Mizozo katika jamii inaletwa na sherehe yenye inapindukia. Remember the denominator. Chorus yetu ni the Prince of Peace ndio anazaliwa. Yeah. Yaani mfalme wa amani, vile Solomon Mkubwa ameimba. Solomon Mkubwa ameimba mfalme wa amani ndiye amezaliwa. Mfalme wa amani, si mfalme wa fujo, mfalme wa amani. Kuna abuses zingine zenye zinaweza enda haitambuliki. Kuna abuses that may go unnoticed as schools and child protection services may be on break. Unajua shule ikiendelea na zile taasisi ya kuchunga watoto wako in recess pia, so kuna abuses kwa watoto ienda isitambulikane. But all the same, Christmas inabeba powerful message ya care, ya protection, ya dignity kwa every child. Hii inaturemind kwamba jamii kwa jumla iko na wajibu kufanya nini? Kukua alert kwa zile mambo ya child abuse. Kuwa alert kama mtoto ana withdraw, hiyo ni dalili kwamba kuna kitu si mzuri hapa. Mtoto tu anakuaga mchangamufu, unaona tu amejivuta kando. Mzazi, bigger brothers, bigger sisters, be on the alert.
Kuna mambo ya withdrawal kwa mtoto, mtoto amekuwa muoga muoga, ama unexplained injuries. Unaona kuna kakata hapa, unasema hiyo ni kitu kidogo. Mtoto anakuambia daddy, nilikatwa hapa kidole. Hata kama ni kidogo, go deep ujue alikatwa wapi, akicheza, akiwa na nani, mambo kama hizo. So na ongea na uripoti kesi yoyote yenye unashuku ya kwamba hii speak up and report suspected abuse, usinyamaze nayo. Kuna vitu tunaita safe spaces, offer safe spaces kama kwa boma hapo, mambo ya compassion, ile love ya security, na offer ile tunaita support kwa zile watoto tunasema ni vulnerable. Watoto vulnerable ni kama hawa street children, mayatima, mahali baba ako excessively drunkard, mahali baba anatumia madawa ya kulevya, mama anatumia madawa ya kulevya, au ni watoto wenye wako at risk, mayatima, watoto kama hao. Mtoto hata mwenye anaishi na mama mkongwe, daddy, baba mkongwe, mtoto mwenye anaishi na mtu mwenye wazazi wako na ugonjwa fulani yenye nafanya fikra ipinduke kidogo, hao ni wenye wako at risk. Watoto wenye wanaishi in neighborhood yenye si safe. Kuna neighborhood yenye si safe, ha? Neighborhood yenye si safe, balozi mtazamaji unajua naongea nini. So offer safe spaces. Funza watoto mambo ya haki zao. And how to seek help. Funza watoto hata hizi issues. Mi nimeona hata my girl anasema juzi amekuwa PP2 anaenda grade 1, eti daddy niliambiwa hapa ni private part. Wala mi na mami hatujawahi mwambia, lakini kwa shule ashafunzwa. So funza mtoto haki zake, haki zake, haki zake. Hata anatomy, the human anatomy. This is a boy, this is a girl. This is a man, this is a woman. Funza mtoto mpaka hapa ni mbaya, mpaka hapa ni mbaya. Funza mtoto. Funza mtoto. So true celebration ya Christmas ina maanisha kwamba kutunza watoto, kuhakikisha kwamba wako salama, wanasikizwa na wanapendwa. Sio tu wakati huu wa holiday peke yake, lakini kwa mwaka mzima mtawalia. Si ni kweli? Tukifanya hivyo yote, then we shall be doing justice to the future generations of this nation. Zote 9 10 ni kwamba we are on 89.2 FM, radio yetu, Hustle Yetu Show na John Ojimbi mpaka saa 7 kamili, mpaka saa 7 kamili. Mambo ni nzuri sana. Tukule muziki hapa. Jua Mungu ametutunza tangu January, February mpaka tumeingia December. Imebaki siku 2 tuwe katika Christmas, alafu siku 3 4 hivi tuwe katika New Year celebrations. Si tuvimbe kidogo, si tuvimbe. During this year umetoboa kujenga kanyumba kako kidogo, mtoto ametoka nursery school ameingia grade 1, ile tunaita PP1, PP2, ameingia grade 1. Mtoto amefanya shule mtihani ya KPSEA, hizo mtihani JPSEA, amefanya KCSE, mtoto amegraduate kutoka university, amepata shahada hapo, mtoto amekuwa katika college amegraduate, umejenga kanyumba, umenunua kaploti, umeoa, umefanya harusi, mumereconcile na mtu amkuwa mnasikilizana. This is a very big step, eh? Kuna mtu amjasikilizana kwa familia ilikuwa imesambaratika, mume reunite. Mama ulikuwa umeseparate na mzee, mume come back again, mume reunite. Mungu amewabariki na mtoto awe mmoja, wawe twins. Mambo kama hayo. Umetoka single room, ka bed sitter, umeingia ka one bedroom, umetoka two bedroom umeingia three bedroom. So ni Mungu mwenye unataka uambie asante. So Enoch Jonas anatuambia acha ni vimbe. Wewe kama unaogopa, basi sijui Mungu atakusaidia namna gani. Kama nitoa testimony kwa rafiki yako ama kwa church pale, toa.
Mungu anapenda hizi matestimony ndio ajue ya kwamba tumekanyaga shetani. Na umejua mwenye anakanyaga shetani ndio huyu anazaliwa. Huyu ndio dawa ya shetani. Dawa ya shetani ni nani? Huyu mwenye anazaliwa, Yesu Kristo, ndio dawa yake. Pepo ibilisi dawa yake shetani ni yeye Yesu Kristo, huyu mwenye anazaliwa in 2 days to come. So balozi mwenzangu, mahali popote upo, ebu tusherekee pamoja na tuvimbe kidogo kwa sababu ni muhimu. Tuvimbe kidogo kwa sababu ni muhimu. Ni muhimu. So make sure mumeprotect watoto mahali popote wako, awe wako, awe wanaiba, awe wanani, watoto watunzwe. Watoto watunzwe. Watoto wakitunzwa basi mambo itakuwa nzuri sana katika mahali tuko na mahali hatuko. Watoto watunzwe kabisa kabisa kabisa. Any person below 18 years, huyo ni mtoto. So watunzwe kwa njia moja ama nyingine na mambo itakuwa nzuri sana. Acha ni vimbe by Enoch Jonas. Enoch Jonas ndio hii nakuletea. Ile version nilichukua imesumbua, so nakuletea hii mzuri yenye itacheza bila kuleta shida. Tuko na festive season, hatutaki mambo inatusumbua sumbua, hatutaki stress. Hatutaki.
Anaitwa Enoch Jonas, acha ni vimbe balozi. Si watu wa vimbe jamani, watu wa vimbe kwa sababu Mwokozi Yesu amezaliwa na tuko December 23rd, 2 days to come is being born the Prince of Peace, mfalme wa amani, mfalme wa amani. Wacha tukule pia ngoma yake By the River of Babylon. By the Rivers of Babylon, Boney M,